Lazima uache mali yako, lazima uache mke kwa kitanda, lazima uache mume, lazima uache watoto, uende ukakutane na Mungu. Yakobo ilibidi aachilie vitu vyake ili akutane na Mungu. Yakobo ilibidi aachilie mke atangulie, akaachilia wafanyikazi na mali yake. Hakutaka kujua kama itapotea moja, hakutaka kujua kama mke wake atapotelea huko, hakutaka kujua watoto wake watakuwa na shida, lakini akaachilia kwa moyo na akaachilia kwa mikono, akajipea nafasi yake na Mungu. Yakobo akaachilia. Lazima tuachilie vitu vingine ili tupate Mungu kwa maisha yetu. Lazima tuachilie vitu vingine wapendwa, lazima tuachilie wazazi, lazima tuachilie tunazozipenda ili tukapate Mungu tunayemhitaji, ili tukapate Mungu tunayetaka atende miujiza. Yule Mungu unataka atende muujiza, anataka uachilie vile vitu unapenda. Kuna vitu umependa sana, umekosa kwenda kesha. Kuna vitu umependa sana, umeacha maombi. Kuna vitu umependa sana, umeweka kipaumbele biashara, umeweka kipaumbele watoto, umeweka kipaumbele kupiga, umeweka kipaumbele vitu vyako, ukakosa kuweka Mungu mbele. Umeweka Mungu wa pili, na ndio naona mambo inakataa kusonga. Mungu anataka tuachilie vitu vingine. Haleluya!
Amen. Amen.
Yakobo akaachilia mke wake zake, alikuwa na wake wawili, akaachilia wake zake na akaachilia mali zake, akaambia wafanyikazi na wake zake, nyinyi tangulieni, kuna mahali napitia. Mungu anataka uende peke yako mbele zake, hataki uende na mafikirio, hataki uende na mawazo ulio nayo ya shida, hataki uende na ile hali unapitia. Mungu anataka uende peke yako. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka uachilie roho yako kwake.
Amen.
Kuna vitu umeweka mbele mpaka kukuja maombi ya usiku inakushinda. Unasema we, mimi leo nimechoka kwa kazi, wacha nilale ndio kesho nichangamke. We need the power of God in that job. Tunahitaji nguvu ya Mungu kwa hiyo kazi iliyokuchosha. Hiyo kazi ambayo imekuchosha, unahitaji nguvu ya Mungu ya kuifanya. Unahitaji neema na nguvu ya Mungu ya kuleta wateja. Unahitaji nguvu ya Mungu ya kuleta customer. Unahitaji nguvu ya Mungu ya kukulinda, maana maadui ni wengi. Yakobo alijua ndugu yangu ni adui na ataniua, siwezi nikaenda hivi hivi kimwili, lazima nikutane na Mungu kwanza.
Amen. Amen.
Hata ukibarikiwa ukiwa na mali nyingi, usikubali kusipea kipaumbele. Pea Mungu kipaumbele, maana anataka akupiganie.